Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Uponyaji kwa waliovunjika moyo. Kitabu kinachotuongoza ni kitabu cha Isaya sura ya 61. Nitasoma mstari wa kwanza. Isaya sura ya 61, nitasoma mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta ni wahubiri wanyenyekevu habari njema. Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo, kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao. Bwana apewe sifa. Leo ni siku ya sita au mfululizo wa sita tangu tulipoanza kujifunza somo hili. Tunajifunza habari ya uponyaji, na aina ya uponyaji tunaozungumzia ni uponyaji wa moyo. Moyo wa mwanadamu ni kiungo muhimu sana katika maisha yake. Moyo ulionao unahusika na hatima ya maisha yako, na ndio maana moyo wako unapovunjika, Mungu anakuwa tayari kufanya chochote kinachowezekana ili kuuponya. Ni jambo la ajabu sana, lakini ndivyo lilivyo. Moja kati ya sababu iliyomfanya Yesu aje duniani ilikuwa ni kuuponya moyo wako. Kwa sababu moyo usipopona ni rahisi sana mtu akakosa hata kwenda mbinguni. Moyo usipopona ni rahisi sana mtu akaenda jehanamu. Kwa nini? Kwa sababu falme katika ulimwengu wa roho zinautafuta moyo wako. Kama unakumbuka ule mfano wa mpanzi, Yesu alipokuwa anatoa ule mfano, ulikuwa unaona yule mpanzi anapeleka mbegu zake, anazitupa. Zipo zilizoanguka kando ya njia, nyingine zilianguka kwenye miba, nyingine zilianguka kwenye miamba au kwenye mawe, nyingine zilianguka kwenye udongo mzuri. Yale maeneo ambayo mbegu zilikuwa zinaenda kuangukia yalikuwa yanasimama kuwakilisha moyo wa mwanadamu. Bwana apewe sifa. Unasema umejuaje mwalimu? Kwa sababu mpanzi alipokuwa anapanda lile neno, alikuwa anapanda kwa kusema. Kwa hiyo yale maneno aliyokuwa anayazungumza katika ulimwengu wa roho yalikuwa yanafanyika mbegu, lakini yalikuwa yanaenda kutua kwenye mioyo ya tofauti tofauti, mioyo ya aina tofauti tofauti. Kwa hiyo yule aliyekuwa na moyo ambao ulikuwa umekaa vizuri, kwa maana ya udongo mzuri, ndiye aliyeweza kuivisha na kuzaa. Kwa hiyo tunapata picha nzuri hapa ya kwamba kama moyo wako haujakaa vizuri, maana yake hata lile neno ambalo Mungu anataka kusema na wewe juu ya maisha yako, hata lile neno ambalo Mungu anataka kusema na wewe juu ya kesho yako, juu ya biashara yako, juu ya miradi yako, halitaweza kukuzalia matunda. Kwa nini? Kwa sababu moyo wako haujawa tayari kupokea. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye anakamatwa kwenye moyo, maana yake amekamatwa kwenye maisha. Sasa tumeanza kuangalia dalili zitakazokujulisha ya kwamba moyo wako umevunjika. Na nia hasa ya kujifunza kuangalia hizi dalili ni kukusaidia kujua. Kwa sababu kuna watu ambao wanatembea, unakutana nao kazini, unakutana nao njiani, unakutana nao sokoni, na wengine unasali nao, wengine unaimba nao kwaya. Mioyo yao imevunjika, lakini wao hawajui kwamba mioyo yao imevunjika. Labda niseme kwa unyenyekevu, moyo uliovunjika maana yake ni moyo ambao haufanyi kazi inayotakiwa kufanyika sawasawa na Mungu alivyopanga. Ningekwambia kwa Kiingereza ningesema dysfunction. Sema dysfunction. Bwana apewe sifa. Ukiangalia wangapi hapa mna saa za mkononi kama mimi? Amen, naona kuna watu kadhaa. Haleluya.
Au ukiangalia hii saa ya ukutani. Saa ya ukutani, sasa sina projector, wewe tengeneza projector yako kichwani. Amen. Weka picha ya saa ya ukutani hapa. Ha? Saa ya ukutani ina mishale mingapi? Mitatu. Kuna ule mshale mrefu kabisa unaonesha dakika. Alafu kuna ule mshale mfupi unaonyesha saa. Alafu kuna ule mwingine unaenda hivi, unaonyesha nini? Sekunde. Good. Ukiangalia ile mishale inavyoenda, inaenda kwa upande wa kulia. Amen. Inaitwa nini? Clockwise. Inaenda hivi. Ukilazimisha hii saa iende kushoto, iende anti-clockwise, maana yake unailazimisha ifanye kazi ambayo haikuumbiwa kufanya. Unataka kuvunja yale meno yake, zile gia zake zile, unataka kuzivunja. Emsema kuzivunja. Ndivyo inavyotokea moyo wako unapovunjika. Ulitakiwa kwenda clockwise, lakini sasa unaenda anti-clockwise. Sasa mimi nimeshawahi kujaribu kuchukua saa, naona kabisa inaenda hivi, lakini nikailazimisha iende hivi. Baada ya muda, si kwamba haifanyi kazi, inarudi tena inaenda hivi, lakini if you push it too hard, haitaendelea tena kufanya kazi. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa muda mchache wanaona kwamba maisha yao yanaenda vizuri, lakini hawajui kwamba wanaenda anti-clockwise. Mioyo yao imevunjika ila hawajui. Na ndio maana tukaanza kuangalia dalili. Ni vitu gani ukiviona vitakujulisha ya kwamba moyo wako umevunjika? Na nilikwambia dalili ya kwanza ni ile hali ya kukata tamaa. Dalili ya pili nilikwambia ni uchovu. Dalili ya tatu nilikwambia ni hasira. Sasa leo nataka tuangalie dalili ya nne. Na dalili ya nne itakayokujulisha kwamba moyo wako umevunjika ni maumivu ya mwilini. Dalili ya nne itakayokujulisha kwamba moyo wako umevunjika ni maumivu ya mwilini. Kuna mtu ambaye usiku wa jana hajafanya kazi nzito, amelala kwa wakati, lakini akiamka asubuhi anasema mwili wangu wote unauma. Pale ambapo mwili wako unakuwa kwenye maumivu yasiyokuwa na maelezo, hiyo ni ishara ya kukuonyesha ya kwamba moyo wako umevunjika. Chochote kinachotokea ndani ya moyo wako, kuna siku kitakuja kujidhihirisha kwa jinsi ya nje, na moja kati ya udhihirisho ni maumivu ya mwili. Hujafanya kazi nzito, hujapigwa, lakini unaamka mwili unauma. Ukiona kitu cha namna hiyo, nasema kwa unyenyekevu, kabla hujaenda kupima, uchunguze moyo wako. Sasa haya maumivu, unaweza ukaona mwingine anapata maumivu makali ya kifua, hapa mbavu inapoishia na tumbo linapoanzia, anasikia kama kuna sindano inapita hapa, anasikia maumivu makali sana. Unapoona dalili ya namna hiyo, ujue ni ishara ya kukujulisha ya kwamba moyo wako umevunjika. Mwingine anasikia maumivu hapa juu ya kifua hapa. Mwingine anasikia maumivu upande huu wa kushoto, mahali ambapo wengi mioyo yao iko huku. Bwana asifiwe. Nasema wengi kwa sababu zipo cases za watu ambao hawana moyo upande wa kushoto. Amen. Wapo ambao wana moyo upande wa kulia. Hizo ni rare cases. Lakini jambo la pili litakalo kujulisha ya kwamba moyo wako umevunjika ni maumivu ya mifupa. Maumivu ya mifupa. Kitabu kile cha Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Mithali 17 mstari wa 22. Maandiko yanasema, moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Emsema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Bwana apewe sifa. Maandiko yanatuambia moyo uliochangamka ni dawa. Maana yake mtu yoyote ambaye ameamka anajisikia mgonjwa, shida yake ipo kwenye moyo. Moyo wake ukichangamka, yale maumivu yanapotea. Ndicho anachokimaanisha hapa. Alafu anasema bali roho iliyopondeka. Kwenye Kiingereza anasema moyo uliovunjika, a broken heart. Moyo uliovunjika hukausha mifupa. Wangapi wao wanatafuna mifupa hapa? He, hakuna anayekulaga mifupa humu? Wa kuku. Tuko wengi, hata mimi nakula. Sasa nataka uangalie ule mfupa, sana sana mfupa wa kuku labda. Wa ng'ombe ni ngumu kuvunja unless wewe una kipawa cha kipekee. Bwana apewe sifa. Ukichukua ule mfupa wa kuku, umekula ile nyama vizuri, ukaona haitoshi, ukavunja, kule ndani kuna kitu unakiona. Kuna kitu unakiona kule ndani. Wapo ambao pia wanavuta na ile. Ile inaitwa bone marrow. Nimesema bone marrow. Sema tena bone marrow. Mungu alipoiumba mifupa, mifupa ni kama kiwanda. Kwa Mungu alivyo design, ni kama kiwanda cha uzalishaji wa mfumo wa damu yako, bone marrow. Na kazi ya moyo huu wa nyama ni kusukuma damu. Lakini ile factory Mungu aliamua ianzie kwenye mifupa. Sasa kuna uhusiano kati ya moyo wako na mifupa yako. Moyo ukivunjika, moja kwa moja unaenda kuleta athari katika mifupa yako. Ukikutana na mtu ambaye ana shida ya mifupa, ukizungumza na madaktari watakwambia kuna ugonjwa unaitwa arthritis. Kwa mujibu wa maandiko, shida ya mifupa chanzo chake ni moyo wa mtu. Kwa hiyo ukiamka asubuhi mifupa yako inauma, miguu yako inauma, kabla hujaenda kwa daktari kupima, hebu uchunguze kwanza moyo wako. Uchunguze moyo wako. Bwana apewe sifa. Na ndio maana ukisoma kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 139 mstari wa 23, unamwona Daudi anamwambia Mungu, E Mungu, unichunguze ujue moyo wangu. Kabla hujaenda kwa daktari akuchunguze, mwambie Mungu akuchunguze kwanza ili akupe opinion yake. Nilikwambia jana na nataka kurudia. Mungu anakufahamu kuliko binadamu mwingine yeyote anavyoweza kukufahamu. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote la kiafya, kuna mabadiliko yoyote unayoyaona ambayo huyaelewi, kabla hujaenda kwa daktari, nenda kwa aliyekutengeneza kwanza. Aliyekutengeneza atakupa majibu ya tatizo lako. Kama ni tatizo la dawa, atakwambia nenda hospitali. Lakini kama ni tatizo la moyo wako, atashughulika na moyo wako kwanza. Bwana apewe sifa. Na please, ninaomba usinitafsiri vibaya. Sina maana ya kukudiscourage kwenda hospitali. Mimi mwenyewe naenda hospitali, naenda kutibiwa. Lakini chochote kikitokea, naanza rohoni kwanza, alafu ndipo ninaenda hospitali. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wengine hawana shida ya moyo, lakini waliwekewa mtego. Kuna watu hawana shida ya mifupa, lakini waliwekewa mtego. Kwa hiyo ni muhimu kuwa makini sana namna tunavyokuwa tunapambana na shetani, kwa sababu anatumia ujanja mwingi sana anapotaka kuwaumiza watu. Bwana apewe sifa. Hiyo ilikuwa ni dalili ya nne. Nimekwambia ni maumivu ya mwili. Dalili ya tano itakayokujulisha kwamba moyo wako umevunjika ni msongo wa mawazo. Msongo wa mawazo. Sema msongo wa mawazo. Bwana apewe sifa. Msongo wa mawazo kwenye Kiingereza wanatumia neno stress. Baadaye ikiadvance inaenda inakuwa depression. Kwenye Kiswahili inaitwa sonona. Sonona ni hatua ya mwisho. Stress ni hatua ya mwanzo ambayo kila mtu anaweza akaipata. Sonona ni hatua ya mbeleni kabisa. Maana yake walipata stress, walipata msongo wa mawazo, lakini hukushughulikia mapema. Kwa hiyo uka advance, ukapanda juu, ukaingia katika depression, ukaingia katika sonona kama ugonjwa. Na ukienda hospitali wanakutreat kama mgonjwa wa sonona, depression. Bwana apewe sifa. Emsema stress. Hili ni neno ambalo kila mtu ameshakutana nalo, pengine hata wewe unalitumia. Kwa hiyo msongo wa mawazo ni dalili ya kukujulisha kwamba moyo wako umevunjika. Sasa unaweza ukawa unafanya kazi na mtu na anakiri kabisa kwamba mimi nina stress sana, leo nina stress sana, lakini hajui kwamba hiyo stress inasababishwa na moyo wake kuvunjika. Stress ni matokeo, it's a byproduct of a broken heart. Ni matokeo ya moyo uliovunjika, ndipo unapata stress, ndipo unapata msongo wa mawazo. Nini maana ya msongo wa mawazo, mwalimu? Msongo wa mawazo ni mfadhaiko wa akili. Ili neno akili ni la muhimu sana. Ni mfadhaiko wa akili. Yesu alisema msifadhaike mioyoni mwenu. Ni mfadhaiko wa akili. Kwa hiyo inagusa akili yako, unaotokana na kukosa mlango wa kutokea kwenye matatizo yanayokusumbua. Ni mfadhaiko wa akili unaotokana na kukosa mlango wa kutokea kwenye matatizo yanayokusumbua. Kwa hiyo unapokuwa na msongo wa mawazo, unakuwa unawaza bila kufika mwisho, unatafakari bila kufika mwisho, unatafuta majibu bila kufika mwisho. Yaani hauwezi ukaona njia ya kutokea katika hicho unachokiwaza. Unapofika katika hali ya namna hiyo ambayo huna majibu, huna mlango wa kutokea katika kutafakari kwako, huna mlango wa kutokea katika kuwaza kwako, huo ni msongo wa mawazo. Sasa neno la Mungu linasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa iliyo kawaida ya wanadamu, lakini Mungu ni mwaminifu, naye atafanya mlango wa kutokea. Manake Mungu anafanya njia katikati ya matatizo. Mungu anafanya mpenyo mahali palipozuiliwa. Mungu anafanya njia mahali palipo na msongo. Sasa shida inayotokea ni kwamba mtu ambaye yupo kwenye msongo wa mawazo haioni hiyo njia, haoni huo mpenyo. Hata akitafakari kuanzia asubuhi mpaka jioni, hakuna mahali popote alipoona njia ya kutokea. Kwa hiyo unapojikuta kwenye mazingira ya namna hiyo, unatafakari bila kufika mwisho, huo ni msongo wa mawazo na umesababishwa na moyo wako kuvunjika. Kwa sababu moyo wako usipovunjika, njia itaonekana. Unaposhindwa kupata njia ya kutoka, unatoka katika msongo wa mawazo wa kawaida, kwa maana ya stress, unatoka hapo, halafu unaingia katika depression, unaingia katika sonona. Unapoingia kwenye sonona, sasa hapo ndipo pale mtu anapoanza kupoteza uwezo wa kuhimili mazingira yanayomzunguka. Kwa hiyo anaweza akaanza kutumia substance, akatumia pombe ili tu angalau apate utulivu, Akatumia madawa, lakini yote ni dalili tu ya kukujulisha kwamba shida ulionayo imeanzia moyoni mwako. Kwa hiyo ukienda kwenye hospitali ambazo zinashughulika na wagonjwa wa matatizo ya akili, ukiniuliza mimi kiroho limekaje, nitakwambia shida ilikuwa kwenye mioyo yao. Shida ilianzia kwenye mioyo yao. Yuko mama mmoja, Mungu alimfungulia njia akafanikiwa sana. Kwa hiyo akaanza kumsaidia mume wake na yeye ainuke kiuchumi. Kwa hiyo yule baba baada ya kupata support kutoka kwa mke wake, alipoanza kufanikiwa Akaanza kumtendea vibaya mke wake. Yale matendo aliyokuwa anamtendea mke wake yaliuvunja moyo wa yule mama. Kwa hiyo akaona atafute mwanamke mwingine, akamjengea nyumba, akamnunulia na magari. Mke wake alipokuja kugundua kilichotokea, alichanganikiwa saa hiyo hiyo, wakampeleka kwenye hospitali ya watu wenye matatizo ya akili. Tatizo lake lilianzia kwenye moyo kuvunjika. Akaanza kuwaza bila kufika mwisho. Na kwa sababu hakupata msaada wa kutoka, akatoka kwenye stress ya kawaida akaingia kwenye sonona. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini Yesu kabla hajazungumza habari za wewe kwenda mbinguni, alizungumza habari za kuponya moyo wako kwanza. Kwa sababu kama moyo wako hautapona, hata mtu akija kukwambia habari za Yesu, utasema anazungumza na wewe habari za chai na mkate. Kwa sababu moyo ukishavurugwa huku ndani, huwa una kawaida ya kwenda kuathiri utendaji kazi wa akili ya mtu, unaenda kuathiri utendaji kazi wa mwili wa mtu, unaenda kuathiri utendaji kazi katika mfumo wa mwili wa mtu. Bwana apewe sifa. Sasa liko tumaini. Amen. Unapokuwa katika msongo wa mawazo, huoni pa kutokea. Unawaza lakini haufiki mwisho, unatafakari lakini haufiki mwisho. Kile kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6, maandiko anasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia. Sema kwa njia. Sema tena kwa njia. Bwana apewe sifa. Mtu yoyote ambaye anapita katika kipindi ambacho moyo wake umevunjika na anapita katika msongo wa mawazo, maana yake haoni njia. Yesu anasema katika hilo tatizo linalokusumbua huoni njia, well and good, I am the way. Mahali popote unapopita huoni mpenyo, mimi ndio mpenyo wako. Mahali popote unapopita huoni tumaini, mimi ndio tumaini lako. Maana yake acha kutazama mazingira ambayo yanakuzuia usione mpenyo. Acha kutazama mazingira ambayo yanakuzuia usione njia. Badala yake niangalie mimi, kwa sababu I am the way. Mimi ni njia. Sasa hapa hatutumii akili, kwa sababu akili imeshagoma. Kwa hiyo usijaribu kuilazimisha akili ikukubalie kwamba Yesu ni njia. Haitaenda. Pokea kama mtoto mdogo. Yesu alisema, mkipokea ufalme, waacheni watoto wadogo waje kwangu. Alikuwa anazungumzia ule uwezo wa ndani wa mtoto wa kuamini na kupokea chochote. Wewe pokea tu. Akili ishagoma, mawazo yashagoma. Kwa hiyo wewe pokea tu kwamba Yesu ndo njia yangu. Wewe pokea tu, anataka tu ukiri wako katika hilo kwamba Jesus, I'm looking for a way out but sijapata, lakini wewe ndo njia. Bwana apewe sifa. Naona kumekuwa kimya kweli. Wangapi mmenielewa kidogo, angalau kidogo? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mpigie Bwana Yesu makofi. Funika macho yako, funika macho yako. Sema, Mungu uliye hai, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, asante kwa neno lako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa damu ya Yesu, asante kwa damu ya Yesu. Ninakuomba e Bwana Yesu, fanyika njia katika maisha yangu. Mahali nisipoona njia, wewe uwe njia. Mahali nisipo na majibu, wewe uwe jibu. Hata kama akili yangu haielewi, bado nitakukiri wewe. Hata kama akili yangu haikubali, bado nitakukiri wewe. Katika jina la Yesu, nasimama kama mtoto mchanga nikikuamini wewe, ya kwamba hata katika hili unaenda kunishindia, unaenda kunipa njia, katika Jina la Yesu. Katika siku ya leo nisaidie nione njia kwenye kazi zangu, nione njia kwenye maisha yangu, nione njia katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Katika siku ya leo ninatangaza, ninapotoka hapa nitatoka kwa furaha, nitaongozwa kwa amani yako. Kila nitakachokifanya kitafanikiwa, maana wewe Yesu ndiyo njia yangu, ndiwe uzima wangu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana Yesu makofi. Haleluya.